Naam, hivi sasa ni wazi kwamba Zari Hassan na Shakib Lutaya ni mke na bwana wa halali. Hii ni kutokana na harusi ambayo ameifanya kule South Africa, harusi ambayo amedecide kuiweka private. Maanake kutazama katika Instagram yake Zari Hassan the Boss Lady, inamaanisha main Instagram yake, utaona kwamba bado hajapost picha yoyote pale ya kuonyesha ile harusi ama sherehe ambayo ameweza kuifanya kule South Africa. Na vile vile iwapo utapata muda bana, pitia Instagram yake bana Shakib Lutaya, na ambayo nitakuwa na kuwekea hapa picha waziwazi, picha za Instagram zote mbili za hawa wapenzi uweze kuzitazama jinsi wanavyoendelea maposti zao za mwisho, uweze kupata habari zaidi. So swala ambalo mashabiki wamekuwa wakiniuliza ni kwamba itakuwaje Diamond bana Simba Dangote, itakuwaje? Kutakuwa na ile co-parenting itakuwa inaendelea ama kutakuwa na tashwishi na baina ya hawa wapenzi wawili? Manake tayari kumeshaingia mtu wa tatu katikati ya hawa majamaa, anamaanisha Shakib Lutaya. Sijui kama Shakibu atakuwa anakubali Diamond kuja kuona wanayo kule South Africa ama ile nyumba ambayo Zari anaishi na yeye kama bwana na bibi. Bana, hilo ni kitu ambacho labda hao wapenzi hao watu watatu maybe watakuja kukaa pamoja waweze kuelewana na kuweza kuona ni vipi mambo yatakuwa yanaendelea, sababu wale watoto bado ni wadogo na kuna muda ambapo watakuwa wanaitisha kuona baba yao halisi ambaye ni Diamond Platnumz. Na ikiwepo hapo nyuma, nikumbushe kwamba wakati watoto hawa wanataka kumuona Diamond ama kwenda kujumuika na babake, wamekuwa wakisafiri mpaka kule Tanzania, Dar es Salaam, kwenda kumuona nyanya yao pale Mama Dangote ama kujumuika na baba yao kule Tanzania. Na vile vile iwapo Diamond ataweza kuamua kwenda kufika kule South Africa kwenda kujumuika na watoto wake pamoja na mamao, itakuwa wamekuwa wakienda katika nyumba yake Zari Hassan. Sijui kama haijawekwa wazi iwapo Diamond ama haijawekwa wazi iwapo Zari Hassan na Shakib wameweza ku move in to the new apartment tofauti na ile ambayo Diamond amekuwa akija kuwaona wanao pale kwa Zari. Hilo bado hatujafahamisha. Iwapo nitapata updates zozote nitakuwa na kufahamisha papa hapa, sababu hicho ni kitu ambacho labda unajua wapenzi wawili wanapokuwa wanapendana alafu kuje mtu wa tatu inakuwa ni tashwishi kabisa, hasa katika masuala ambayo inahusishwa na mapenzi, na vile vile humo ndani kuna watoto wadogo ambao watakuwa wanataka attention ya baba, wanataka attention ya mama. Sijui kama tayari washazoea ama watamzoea Shakib Lutaya kama baba yao mpya, manake most of the time huyo ndio atakuwa anakaa na yeye sana tena zaidi. Lakini Diamond anawapenda watoto wake, huenda atakuja tu kufika pale alafu aende labda awaone wanawe. Hilo hatujui, ila tunachotabiria tu ni kwamba mambo itakuwa sawa sawa. Ila kikubwa zaidi imekuwa kwamba Lutaya na Zari Hassan tayari washakuwa wapenzi. Hii ndio harusi ya pili ya Zari, lakini hivyo hivyo mambo yashafanyika bana.